Hapa ni katika kijiji cha Lulembela, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, ambapo jana lilitokea tukio la vurugu iliyosababishwa na maandamano ya wananchi kuandamana wakituhumu mmoja kati ya mwanaume ambao walikuwa wamebeba watoto wakikisia kwamba wanaenda kuwatoa figo. Ayo TV na Millard Ayo imefika wilayani Mbogwe kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi kutaka kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo tukio lilikuwa. Mimi naitwa Baraka Makongo Fulgence.
Sasa tukio lile la jana, mimi nisikia muda wa saa 7 nilikuwa nimetoka nje, nilikuwa nakula hapo na watoto, ndio nikawa nasikia huko kwa mbali kama mwano wanapiga mwano huko. Binti yangu alikuwa ndani, nikamuita nikamwambia, Wini, nasikia mwano huko, mwano huko sokoni. Basi akasema kwamba mama, huo sio mwano, labda tu ni kelele tu za sokoni. Basi muda si mrefu nikaona watu wamejaa hapo kituoni. Nilipoona watu wamejaa hapo kituoni, kwa baadaye nikaona wanaume wawili wamebeba watoto wawili wanaingizwa humo kituoni. Haya, nikaona sasa watu wamejaa, wana mawe, wanaanza kuponda sasa hicho kituo. Nikawaambia watoto, watoto tuingie wote ndani. Nikaingia na watoto ndani, nikaenda kujificha humo uvunguni. Nikawapanga na watoto humo humo uvunguni. Baadaye kuna kijana mmoja alikuwemo humo ndani. Akaniambia, mama, tulia humo humo uvunguni, wameanza kupiga baruti. Haya, nikakaa humo humo uvunguni na watoto. Muda si mrefu tukasikia tu wanapiga nanili bomu la machozi humo humo. Humo humo tukawa tumekaa humo humo, watoto wakaanza kulia, mama, macho yanaumia na pua hazivuti hewa. Yule kijana akachukua maji akatupa, akaniambia kwamba hao watoto wanawishe usoni. Nikawa nimewanawisha usoni hao watoto. Baadaye akatufungulia mlango tukatoka nje. Ndio tukakimbia sasa tukatoka mle ndani. Kwa kweli kama mimi kwa mawazo yangu niliona hasara.
Na nini sasa ambacho mnakiomba kwa serikali?
Maana niliona yani kukaa karibu na kituo kumbe napo ni changamoto. Maana nzengo walipojaa hapa wakaanza kupiga mabati hata hapa kwangu.
Kia tu mwano wanasema baba mmoja alikuwa na watoto wake hao wawili, anatoka nyumbani mnadani, na walioleteza mwano ni wa mnadani, sio wa wananzengo wa Lulembela. Baba huyo alikuwa na watoto wawili, wale wa mnadani wanamhoji, wewe hao watoto umewabeba ni wa nini?
Oh.
Yeye anadai hao ni watoto wako, nyie ndio wezi wa watoto. Ndio hivyo hivyo mwana ulianza. Ile akaja mgambo mmoja akampigia simu mtendaji, mtendaji akaja na bodaboda wakamkamata yule baba na watoto wake wakamleta kituo cha polisi. Kituo cha polisi watu ndio wakasala wakawa wamemleta.
Leo ni siku ya pili, maduka mpaka sasa hivi hayajafunguliwa. Mpaka sasa imetimu saa 4, karibia saa 5. Kwako wewe unaizungumziaje?
Watu wanaogopa, huwezi ukafungua duka mtoto wa mwenzio amekufa jana pale. Watu wanaogopa huwezi wakafungua.
Wanaogopa nini labda pengine?
Labda wanaogopa maaskari, labda wanaweza wakarudi tena kama ile jana mabomu ya machozi yalivyokuwa yanapigwa. Kwa maana wanaogopa.
Kawaida ya Lulembela huwa ikoje? Maduka yanafunguliwa saa ngapi?
Saa 1. Maduka ya Lulembela yanafunguliwa kwa saa 1.
Kwa upande wa biashara nyinyi mnaona labda pengine
Biashara yote saa 1, iwe hoteli zote ni saa 1 zinafunguliwa.
nini ambacho unapenda kushauri labda pengine serikali?
Nashauri tu serikali wangewaamuru watu tu wakafungua, hata wakawatangazia, jamani tunaomba ni mfungue maduka yenu, sisi hatuna shida na nyinyi.
Jambo la kwanza ilikuwa ni jana, ilikuwa ni siku ya Jumatano ambayo kwa kata hii ya Lulembela huwa tuna ni siku ya gulio kwa maana ya mnada. Kwa hiyo hiyo jana majira ya saa 8 ilitokea taharuki kidogo baada ya kuonekana vijana wawili wakiwa wamebeba watoto na mtoto mmoja alikuwa hana nguo. Kwa hiyo kupitia ile tukio jamii ikawa imehisi tofauti kwa kuhisi kwamba kutokana na changamoto na sakata lililopo la watoto kuibiwa, wakawapelekea katika mtazamo huo. Kwa hiyo baada ya kuwa wamekwisha kuhisia vile, hawakutaka kuchukua nafasi ya kujiridhisha, Wao moja kwa moja walichukua maamuzi ya kuanza kushambulia, na ilikuwa ni eneo la mnada wa ng'ombe. Bahati nzuri siku za Jumatano kama hizo huwa tunatumia pia watendaji wa vijiji kwa ajili ya kusimamia mapato ya mnada. Kwa hiyo baada ya kutokea vile, miongoni kati ya watendaji wakahusika kwa ajili ya kuweza kumsaidia yule bwana. Sasa wakati wakiwa na harakati za kumsaidia na jamii imeshaingia katika taharuki, walianza mashambulizi huko huko mnadani. Kwa hiyo baada ya mimi kupata taarifa, ikabidi kuchukua usafiri wangu wa pikipiki na kwenda kuwaona. Kwa hiyo binafsi kweli baada ya kufika pale mazingira yakawa sio rafiki. Watu wameshakuwa ni wengi, wengine wana miti, wengine wana mawe wakiwa wanarusha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ikabidi tu kuchukua hatua za kuwasaidia wale vijana waliokuwa na watoto. Nikawapakiza kwenye pikipiki na kuondoka nao. Sasa wakati nikiwa naondoka nao, bado kundi la watu wengi likawa linafuata kwa nyuma. Kwa hiyo nilichokiona msaada wa kwanza ikabidi tu kuwapeleka kituo cha polisi kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo nikawafikisha pale kituoni, dakika mbili hazikupita likafika kundi la watu. Na kwa kweli ilikuwa ni siku ya mnada, kuna changanyikeni ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo walianza kutoa mashambulizi kwa kumuhitaji yule bwana, wakihisi kwamba ni mhalifu, mtu ameiba. Lakini katika uhalisia watoto walikuwa ni wa kwake kabisa. Kwa hiyo wakati huo pia tukafanya mawasiliano na mama wa watoto ili kujiridhisha kwamba je, ni kweli anadai watoto ni wa kwake. Kwa hiyo dakika chache yule mama wa watoto akafika. Sasa hali ikiwa bado haijawa kali sana. Alipofika watoto akamtambua mamao na mama pia akamtambua yule kwamba ni mume wake. Kwa hiyo hakukuwa na mazingira ya wasiwasi kati ya watoto na wazazi. Lakini sasa kwa jamii yenyewe ilikuwa imeshapelekea hisia zao kule, hawakutaka hata katika kuwaeleza, lakini pia hawakuweza kuwaelewa. Wakaendelea kushambulia, kupiga mawe kituo cha polisi. Kwa hiyo polisi walijitahidi kadri ya uwezo wao waliokuwepo kwa ajili ya kutuliza ile ghadhaa iliyokuwepo, lakini ngome ilizidi kuwa nzito. Walitupa mabomu ya nanili ya machozi, lakini bado haikuwa na msaada. Kwa hiyo ilifika mahali baada ya kuwa wanazidi kualikana na watu wakazidi kuwa ni wengi zaidi, ikabidi pia kuomba msaada katika ngazi ya wilaya na mkoani pia. Hasa katika zile harakati za kwa kuwa watu walikuwa ni wengi sana na msongamano ni mkubwa, kwa hiyo zoezi limekuja kuisha, ndio tukatambua pia kuna watu wawili wamefariki. Mmoja ni mwanafunzi ambaye alikuwa kidato cha 4 wa kisichana, kidato cha 4 katika shule ya sekondari hapo Lulembela, na mwingine ni wa kiume ambaye mpaka sasa hajatambulika ni wa wapi. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba ilikuwa ni changamoto, lakini pia ni shida tu ya jamii zetu kukosa uelewa na kuwa na uwepesi wa kujichukulia sheria mikononi.
Hao watu wawili ambao walifariki, pengine tunaweza tukapata ufafanuzi kwa kina kwamba walifariki kwa kupigwa risasi au kwa kukanyagana kutokana na yale maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika.
Wakati zoezi la maandamano yakifanyika, hata sisi ni miongoni, nilikuwa pale kituo cha polisi. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi sana, lakini pia maandamano yamekuja kupungua baada ya nguvu nyingine kutoka mkoani na wilayani kusogea, ndio tukatambua habari ya hao watu waliofariki, na baada ya hapo wakachukuliwa wakapelekwa Katoro kwa nadhani mochwari. Kwa hiyo tunasubiria majibu ya madaktari ili kujua kwamba je, ni msongamano au kuna mazingira yote yale labda katika mashambulizi yalifanyaje, yaliweza kuathiri. Kwa hiyo nafikiri majibu kamili baada ya kuwa vipimo vya kidaktari vimeshachukuliwa ndio itasaidia kutupatia kwamba chanzo cha kifo chao ni nini.
Mtendaji, asubuhi ya leo hapa maduka leo hajafunguliwa na sio kawaida. Unafikiri kwa nini wananchi wamekuwa na hiyo hofu ya kutofungua maduka?
Sababu ya kutofungua maduka ni kutokana tu na taharuki iliyokuwepo, kwa sababu baada ya kuwa wamejichukulia mkononi sheria mkononi, na baada hapo pia basi na jeshi la polisi pia kuchukua maamuzi kwa ajili ya kutuliza ile ghadhaa iliyokuwepo. Kwa hiyo na ni zoezi limeenda mpaka usiku na sasa hivi ni asubuhi, kwa hiyo bado watu wana ile attention ya hofu.
kwa kile walichokifanya wao wenyewe, kiamini kwamba labda, lakini pia kwa kuwa hatujawatangazia wafunge au wasifungue, kwa hiyo ni wao wenyewe. Kwa hiyo nafikiri pia kadri mtu atakavozidi kwenda na kuona hali ya usalama, watafungua na shughuli zingine zitaendelea.